Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza DART, tuwapigie makofi mengi kwa tukio hili muhimu ambalo mtendaji mkuu pamoja na mwenyekiti wa bodi mnalikamilisha siku ya leo. Hadhara hii, kusanyiko hili la siku ya leo, dhamira kuu ni kwenda kuzindua rasmi huduma hii, na uzinduzi huu unatokana na maendeleo ya teknolojia katika ukusanyaji wa nauli katika mfumo wa DART. Teknolojia hii ya kutumia kadi za kielektroniki inaufanya usafiri wa mabasi yaendayo kasi au yaendayo haraka katika jiji la Dar es Salaam kuwa katika kiwango cha juu kabisa. Kwa hiyo niwapongeze sana DART kwa kutekeleza maelekezo yaliyotolewa na kamati ya Bunge, lakini wapongeze kwa kutekeleza maelekezo na dhamira aliyonayo Rais wetu Dr. Samia ya kwenda kutibu hoja za wananchi katika maeneo yetu. Juhudi hizi za kuunda mfumo huu wa nauli ambao unaenda sanjari na matumizi ya kadi janja na kuachana na matumizi ya tiketi za karatasi inaleta mapinduzi makubwa ya namna tunavyotaka kuwahudumia Watanzania katika usafiri wa Dar es Salaam. Inakwenda kujibu hoja za wananchi, inakwenda kutatua changamoto za kulipa nauli na kupata maonjo mapya ya usafiri baada ya kutumia karatasi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumpigie makofi Rais wetu Dr. Samia kwa mapinduzi haya makubwa yanayofanyika leo. Ni maono yake. Watendaji wa DART wanatekeleza maono na fikra za Rais wetu Dr. Samia. Tunatambua kwamba hapo awali kabla ya kuanza kutumia mfumo huu tunaotaka kwenda kuuzindua siku ya leo, wananchi walipata changamoto nyingi. Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, kila Mtanzania analalamika. Wapo walikuwa wanalalamika kuhusu nauli zao. Wapo ambao walikuwa wakitoa pesa, fedha ikiwa nyingi, kupata nauli yake, chenji yake ilikuwa inachukua muda mrefu, na wakati mwingine wanakosa pesa, chenji zao, kurejeshiwa fedha zao. Kwa hiyo mfumo huu unakwenda kutibu hoja, unakwenda kujibu maswali ya Watanzania ambayo kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamika kuhusu mfumo huu. Kwa hiyo mimi niendelee kusisitiza, kadi hizi upatikanaji wake uwe ni rahisi, kusiwe na changamoto tena kwa namna ya upatikanaji wa kadi janja hizi ambazo tunakwenda kuzindua siku ya leo. Nendeni mkaongeze ufanisi ili kila Mtanzania anayetumia mwendo kasi afurahie kuishi Dar es Salaam, na hata tutakapokwenda nje ya mipaka ya Dar es Salaam, kwa sababu natambua kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba tunapoboresha mfumo huu, tunapohakikisha kwamba tunakuwa na mabasi ya kutosha ya kuhudumia jiji la Dar es Salaam, tunajipanga sasa kwenda kwenye majiji mengine. Lakini kabla ya kwenda kwenye majiji mengine, Watanzania watatuuliza maswali mengi kwamba je, pale Dar es Salaam mmemaliza changamoto za mwendo kasi? Kwa sababu leo hii tunataka kwenda Dodoma, tunataka kwenda Arusha, twende Mwanza na majiji mengine katika nchi yetu hii. Lakini tunapotaka kwenda huko ni lazima tujiridhishe kwamba changamoto zote za mwendo kasi jiji la Dar es Salaam zimekamilika. Maana yake Watanzania wa Dar es Salaam zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 wanatamani kutumia mwendo kasi. Lakini lazima tukiri kwamba tumekuwa na changamoto na bado hatujazimaliza. Wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi yangu, wajibu wa kila mtendaji chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI, wajibu wa kila mtendaji wa ofisi hii ni kuhakikisha tunamaliza changamoto zote za Watanzania zinazowasibu kuhusu mwendo kasi. Kumekuwepo na mambo mengi, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kuboresha utendaji kwa kutuletea watendaji ambao dhamira yake ni kuhakikisha watendaji hao wanakwenda kujibu na kutibu kero zilizokuwepo kwa muda mrefu. Maelekezo yangu kwenu, nendeni mkahakikishe matumizi ya kadi janja hizi yanaanza mara moja leo baada ya kuzindua. Nendeni mkahakikishe upatikanaji na utolewaji wa kadi hizi uwe ni mwepesi na wa urahisi. Asiwepo anayelalamika kwamba utolewaji wa kadi unachukua muda mrefu tena baada ya uzinduzi wa siku ya leo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu uliojengwa na wakala wa mabasi yaendayo haraka ambao ni wakala katika ofisi yako una faida nyingi. Faida ya kwanza ni kuondoa matumizi ya karatasi ambayo pia yanasaidia kuchafua mazingira, lakini faida ya pili ni kuondokana na suala zima la usumbufu katika chenji, ukizingatia nauli sehemu nyingi ni shilingi 750. Hiyo shilingi 50 mara nyingi inaleta kero kwa wananchi kwa sababu kuna muda mwingine haipatikani. Lakini pia inapunguza foleni wakati wa kupanga nauli, wa kupanga foleni katika kulipa nauli katika vituo vyetu vya kutolea huduma. Kwa hiyo huo ndio faida mojawapo ambazo tunazo. Lakini kadi hizi zina ubora tofauti na zile kadi ambazo tunazitumia labda tuseme kule Uwanja wa Taifa tunazoingia nazo au kule feri. Kadi hizi zina vitu vingi ambavyo unaweza ukavitumia, sio tu kwenye kulipa nauli. Ina mambo mengi ambayo yanasaidia hata katika shughuli zako zingine nje ya kulipa nauli. Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu utaenda sambamba na mfumo wa kuongozea mabasi ambao tunaukamilisha hivi karibuni unaoitwa ITS, Intelligence Transport System. Lakini vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi, mfumo huu tutautumia katika awamu zote za tunazoziendesha katika mabasi ambayo sasa hivi ziko 6, lakini leo tumeanza na hii awamu ya kwanza.
Kwetu sisi DART ni jambo la fahari kuona kwamba angalau mifumo inazidi kuimarika katika kuendesha usafiri wa mabasi yaendayo haraka hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni dhamira yetu kuwa tutahakikisha kwamba mifumo kama hii inarahisisha, inawezesha usafiri hapa Dar es Salaam unakuwa rahisi zaidi na wenye kuleta tija kubwa zaidi.
Mheshimiwa Waziri, kero nyingine na kilio kingine ambacho najua wewe unakishughulikia kwa nguvu zote ni upungufu wa mabasi, na ninafahamu wewe hilo unalifahamu, lakini faraja tulionayo ni taarifa ambazo tumekuwa tumezipata, ambazo pia hata wewe pengine kwenye taarifa yako utazitoa kuhusiana na kutatua changamoto ya uhaba wa mabasi katika jiji la Dar es Salaam. Sisi kama bunge, lakini pia hata wabunge wa Dar es Salaam, ni wito wao kwa serikali, ambapo tunajua unalifanyia kazi, tunajua pia serikali inalifanyia kazi kuhakikisha kwamba kupatikana kwa smart card hizi na smart gates zinazoweka kunaenda sambamba na uwepo wa mabasi ya kutosha na yanayoweza kwenda ruti zote, ili wananchi wa Dar es Salaam waweze kuondokana na kero ya usafiri.